أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين.
Karibu katika kipindi Vipi Utapendwa na Watu, naye Ustadh Fat'hi Feisal Said.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وتعلمنا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا صالحا. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، bado tunaendelea kutafuta asbab, miongoni mwa sababu ambazo zitakuwa ni zenye kutufanya tupendane, sababu za kuongeza almahabbatu baina almuslimin. Asbab ni nyingi, mambo ya kuyafanya ya kuongeza undugu wetu, ya kuongeza mahaba yetu ni mengi sana, na yote tumefunzwa katika dini yetu tukufu ya Uislamu, katika mafunzo yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu alladhi akhrajahu al-Imam al-Bukhari fi Adab al-Mufrad, يقول النبي صلى الله عليه وسلم: tahadu tahabu. Hadithi ndogo sana, lakini maana yake kubwa. Natija inapatikana kwa haya maneno ni natija kubwa sana. Anasema alayhi salatu wassalam, tahadu tahabu, peaneni zawadi mtapendana. Tahadu ay min alhadiya, kipatiana hadia, hadia inakuwa ni sababu kubwa sana ya kuongeza mawadda baina almuslimin. Kadhalika alhadiya ni yenye kasi mno katika kufikia moyo wa yule anayepewa hadia kama ile. Athari yake inabaki kwa muda mrefu sana na inaongeza mahaba na ulfa baina nas, na vile vile inafungua moyo wa yule mwenye kutoa na yule mwenye kupokea. Vile vile alhadiyatu sababun kabir ya kuondoa aladawata walbaghdha. Vile vile inafurahisha na kuacha nyuso za wale wenye kutoa na wenye kupokea hadia kama ile ziwe nyuso zenye kung'ara. Na ni ada ambayo imeenea, intashara baina ya wale ambao wana akili, wana adabu, wana mafunzo ya wanadamu. Jambo kama hili halifanywi na kila mtu. Jambo la hadia, kupeana zawadi, halifanywi na kila mtu. Linafanywa na wale wenye adabu, linafanywa na wale wanaojua mahaba, linafanywa na wale Waislamu wanaotaka kufuata sunna za Sayyid al-Bashar alayhi afdalus salati wa atamu taslim. Na hili jambo limefanywa kadiman na bado tunaendelea kulifanya. Nini maana ya hadia? Tahadu tahabu. Ma maana alhadiya? Zawadi. Kizungu tunasema ni present, sio? Nini maana yake? Katika lugha ya Kiarabu wanasema alhadiyatu ibara amma yu'tihi al-insan lighayrihi biqasdi idhari almawadda. Ni chochote anachokitoa mwanadamu kumpatia mwenzake kwa malengo ya kuongeza undugu na mahaba baina yao. Hiyo ndio hadia. Kiwe kitakachokuwa. Umetoa kalamu kampa mwenzako ni hadia, umetoa kikubwa zaidi ni hadia, umetoa kidogo zaidi vile vile ni hadia. Lakini hadia kama hii ambayo imetolewa kwa malengo ya kuunganisha mioyo, unampatia aliye karibu na wewe katika jamaa zako, unampatia marafiki, unampatia yule unayempenda ama yule ambaye tuhsinu dhanna bihi, ambaye unamdhania mema unampatia zawadi. Lakini hadia ni ile inayotolewa na awe mwenye kutoa hatarajii kitu bilmuqabil. Hiyo ndio hadia. Nimetoa mimi, sitarajii na mimi nipewe. Hiyo ndio hadia. Nimetoa bila ya thamani, hiyo ndio hadia. Iwapo itaingia jambo lingine katikati, itakuwa hiyo si hadia. Mfano, mimi nimeingia mahala nataka nisahilishiwe mambo yangu, nikatoa kitu, ile haiitwi hadia, inaitwa nini? Inaitwa hongo, rushwa. Imetoka kutoka kwa maana ya hadia ila rishwa, kwa sababu unatarajia kitu fil muqabil. Ama ukatoa kitu kisha ukakitia thamani kile kitu kwa sababu wewe wataka ulipwe. Intakala min alhadiya ila urudh albay' au urudh altijara, hiyo itakuwa biashara tayari. Umetoa, watarajia kupewa na wewe thamani ya kile ulichotoa, hiyo si hadia. Ndio maana Waswahili wasema katika maneno yao, ukimpa akupae umelipa, na ukimpa asiyekupa umetupa. Sijui maana ama ukweli wa maneno haya ni yapi. Sisi tunataka haya kwanza, ukimpa akupae umelipa. Na hili ndio wengi tuko hapa ndani, kisha peleka wasubiri na wewe. Mpaka tumefunza watoto wetu namna hiyo, mpaka kwa majirani pia, peleka sahani hichi kwa jirani na usiondoke, msubiri mlangoni mpaka yeye akwambie nenda. Yaani una matarajio kwamba yeye pia atakupa. Okay, unaweza kuwa umetoa kwa nia ya hadia, lakini tayari ushaharibu maana ya hadia. Kwa hiyo hadia ni kinachotolewa bila ya kutarajia kitu kitakachotokea katika kile ulichokipeleka. Isiwe ni sila ya tijara, ama isiwe ni kwamba wewe umefanya kwa sababu ya kusahilishiwa mambo yako. La, umetoa lillahi, hiyo ndio hadia. Na hadia ni katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali alisisitiza masahaba zake wawe watafanya hili jambo la kupeana zawadi baina yao. Katika sunna ambayo ni sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi aliyopokea Imam al-Bukhari katika sahihi yake, anasema alayhi salatu wassalam, law uhdiya li dhira' au qura'an laqabiltu. Hayo ndio mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutuonesha kwamba zawadi unayopewa pokea vile utakavyoiona ndogo, si dharau. Kwa sababu madhumuni ya zawadi ni nia ya yule aliyokupa, ni mahaba ya yule aliyokupa. Kwa nini amekupa? Ndio Mtume alayhi salatu wasallam asema, lau nitapewa zawadi quraa. Quraa ni maguu ya mbuzi au maguu ya ng'ombe, Kiswahili tunahitaji marondo. Hapo kitoka tu nje hapa asubuhi zaanikwa hapa, kuuzwa mapafu, matumbo, vichwa na yale maguu. Yale maguu Mtume alayhi salatu wassalam asema nikipewa mimi pia nitakubali kama zawadi, kuonesha kwamba zawadi kama unavyosema Waswahili, chochote pokea usichoke, wewe pokea tu. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam, khairu khalqillah sallallahu alayhi wasallam, iwakubali mfano huo ikiwa atapewa zawadi, bimaana kwamba ni tashjii kwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tupeaneni zawadi, toa zawadi chochote, usidharau kile ulichonacho, sababu kile kidogo unachokitoa kwa nia safi kinafika a'maq al-makan fi qalbi al-insan, inafika the deepest point katika moyo wa yule unayempa. Na mtu anaweza toa kikubwa, lakini nia yake si safi, isifike kokote. Kwa hiyo tutoe hata kama ni kidogo tunacho, na tupokee kwa furaha hata kama kidogo tumepewa. Hayo ndio mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hadia ni sababu ya kuondoa baghdha, sababu ya kumaliza shahna, fujo, dhiki, balaa zote zinaondoka na hadia. A very small gesture wewe ukimpatia mwenzako inaondoa dhiki, inaondoa balaa. Mpaka vita ikiwa viko karibu na kufikia hali ya watu kupigana, kwa sababu ya hadia huenda ikaondoka. Na haya yanaelezwa katika Qur'ani na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura An-Naml, alipokuja Suleiman alayhi salam Kuangalia jeshi lake, watafaqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin, sio? Alipoangalia akasema mimi kuna hudhud simboni hapa. Famakatha ghaira ba'idin, si muda mrefu akaja. Qala ahattu bima lam tuhit bihi wa ji'tuka min saba'in binaba'in yaqin. Akaja akamwambia nimetoka Saba na nimekuja na habari za kweli. Akamweleza yale aliyoyaona kule, inni wajadtu imra'atan, mpaka mwisho wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alipata mwanamke ndiye malikia kule akiongoza watu wake, na humsujudi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yasjudu lishams. Suleiman alayhi salam kwa kujua yale na kwa sababu yuko katika da'wa na ana nguvu, akamwandikia risala, ipeleke risala hii wabwagie, kisha tuone watafanya nini. Kaandika barua, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa atuni muslimin. Barua ikafika, ile ni warning sasa, haina maneno mengi. Yule malikia yule ambaye ni kiongozi wao mwanamke yule, alipoona ile barua akajua ya kwamba wanakwenda katika hali huenda ikafikia vita. Sasa tafanyaje kutuliza ile hali? Anataka ku cool down ile situation ambayo walikuwa nayo wakati kama ule. Akatoa watu wake kuelekea kwa Suleiman alayhi salam, wa inni mursilatun ilayhim bihadiyatin fanadhiratun bima yarji'u almursal. Katoa hadia ziende, kisha tutaona wajumbe wangu watarejeshwa vipi. Falamma jaa Sulaimana qala atumiddunani bimalin fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bihadiyatikum tafrahun. Suleiman alayhi salam alikataa kuchukua ile hadia, kwa sababu wakati yule hadia ile ilikuwa ni kwa malengo ya kwamba msije kutudhuru, lakini Suleiman alayhi salam malengo yake si ufalme alikuwa yuwataka, anapeleka da'wa, anataka tauhid ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mahalu shahid hapa ni kwamba yule malikia alijua ya kwamba ikiwa pana jambo litaondoa baghdha baina yetu, litaondoa hizi shida zilizoko baina yetu, ni hadia, ni zawadi. Kwa hiyo zawadi ni very very powerful tool. Kabla hujatumia silaha zingine, tumia silaha ya zawadi, kwa sababu silaha hii ya zawadi kwa yule anayetoa tadullu ala aqli sahibiha wa hubbihi lilkhair, inaonyesha kwamba yule aliyeacha kutumia mengine katika silaha akatumia silaha ya zawadi, huyu ana akili, huyu ana pahala pakubwa sana katika sehemu ya watu wanaotoa, kwa sababu amechagua ahsan alwasila wa aisarha, amechagua njia nyepesi zaidi na faala kuliko njia zote, njia ya kutoa zawadi. Ni hamuamini kwamba zawadi ni silaha? Ngoja uingie nyumbani siku ununiwa wewe. Na wale walio nyumbani Mwenyezi Mungu wajaze kheri, na nyingine ukasirika bila sababu. Weza tafuta sababu kun nini? Waumwa, Watamani kitu, Nakuudhi. Wewe inafikia mpaka wakati waanza kupanda na kupata hasira, ukatumia silaha yako ya fujo, pengine maal asaf wakawa ni wenye kupiga, wakatoa maneno ya kukashifu, yazidisha. Lakini kabla hujapanda, kabla hujatumia nguvu zako ukajiona kwamba mimi ndio mume naweza piga, toka nje urudi na kitu kidogo, alafu ulize sasa, ulikuwa una nini? Nilikuwa nasikia kisunzi, na hakuna kisunzi, kuna chochote. Ni ile hadia imefanya kazi. Ndio silaha anasema ambayo ni faala kuliko silaha zingine. Chochote letee, naona makubwa. Hata ukatoka ukaona umepita tu katika gari, lakini sio gari la watu, ukapata ua tu, nakumbuka tu kakuletea, خلاص inafika na kushika ule moyo unapotaka na kushika. Nini? Ni hadia, zawadi. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema tahadu tahabu, zawadi huongeza mahaba, na hivi ndivyo ilivyo. Na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wahi, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kiingia hapa kwenye compound, watoto wanacheza, Tuingie sisi wawili, mimi na wewe, kisha wewe utoe zawadi chochote, peremende tu ukawaganyia watoto ama ukawapatia chochote ulichonacho katika mfuko wako, na mimi ninaingia. Kesho tukaingia, mimi nina mzigo na wewe una mzigo, atakayesaidiwa nani? Ni wewe bila shaka aliyetoa. Kwa sababu hivi ndivyo tunavyofikia mioyo ya wenzetu, kwa sababu nafsi ya mwanadamu jubilat ala tuhibba liman ahsana ilaiha, imeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupenda yule anayefanyia ihsani ile nafsi. Kwa hiyo wewe ukimfadhili mwenzako, fika ndo mwenye kusema akasema, idha akramta alkarima malaktahu wa idha akramta allaima tamarrad alayhi. Idha akramta alkarima, utakapomkirimu anayejua karam, malaktahu, umemmiliki wewe, anakuwa kama ni mtumwa wako, hawezi kukuudhi, atakuwa ni mwenye kukuridhisha kwa kadri atakavyoweza maisha yake. Sababu nini? Ikram ni ile hadia wewe uliona ni ndogo, na hadia kwa uzuri wake ni kwamba kila mmoja yuweza kufanya. Kama mengine makubwa hatuwezi kufanya, lakini hadia twaweza. Hakuna ambaye hawezi kutoa hadia, hakuna. Hata ukashindwa kutoa chochote kile ulichonacho kitoe. Kuna peremende paka za dala siku hizi, ama sivyo? Hata ile ya dala waweza pata ukanunua nyingine, nafikiri ile PK shilingi 6 siku hizi ina 4 ndani, mpe kila moja moja katika zile, ni hadia. Na hivyo ndivyo tulivyofunzwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na haqu nasi, na mtu mwenye haki zaidi ya hadia ni wale wanaoishi nao, azawjain, mume ampe mke na mke ampe mume. Na tusiongojee munasabati kama mwezi uliokwisha ndio mwezi watu walinunua zawadi kweli kweli, waambiwa kuna siku wanaopendana, tena zawadi special, sio rangi ya red kwa wanawake, kwa wanaume rangi ya black. Kwa hiyo anaita ni St Valentine's Day. Sisi tupeana zawadi kila siku. Toa zawadi chochote, na si lazima iwe kitu muayyan, chochote ambacho wewe wajua kwamba yule mwenzangu lao nitampa ataridhika, mpe. Na hakuna raha ya kutoa zawadi kama kutoa zawadi faja bila kuuliza. Ukiingia katika kufungua mlango wa kuuliza wataka zawadi gani, utashindwa. Yamwambia mimi leo najifikiria kama nikupe zawadi, sio nikupe nini? Nitakutajia mimi nataka iPhone 17. Utasema basi ya makubwa huyu. Lakini usipomuuliza ukamletea credit ya 50 atafurahi. Kwa hiyo hadia haiulizwi, hadia hairegeshwi kama hadia mfano wake, na hadia vile vile haithaminiwi kwa thamani ya mali. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye ana haki na zawadi yako wewe ni zaujain, ni mume kumpa mke wake ama mke kumpa mumewe. Baada ya hapo sasa inashuka al-aqarib, wale walio karibu na wewe kinasaba, wazazi wawili, kuna ndugu zako. Na mara nyingi hapa katika ndugu ndio tunasahau, kwa sababu kisisi tunasema kwamba si jukumu langu. Kweli si jukumu lako, lakini tunazungumzi kuhusu jukumu, tunazungumza kuhusu zawadi. Tunaona mtu atatoa zawadi kwa mtaa mzima, lakini ndugu yake tu asimpe kwa kisingizio, mimi namfanyia kila kitu. Wamfanyia kila kitu kweli, lakini zawadi unapotoa ina pahala khas, kwa sababu mwanadamu ndivyo alivyo. Mwanadamu anaweza kumpatia kila kitu wewe. Tuchukulie mfanyikazi wako nyumbani, kazini, kokote uliko, wamlipa mshahara kila siku, unampa mshahara kila inapotakikana. Ikaja ukasema wacha nimuongezee mshahara huyu, kwa sababu kazi yake ni nzuri anayofanya, ukamwongezea mshahara, atashukuru. Lakini atakwenda baada ya masiku atachukulia kwamba jambo la kawaida. Njoo sasa umpe zawadi, ile zawadi ataifurahikia kuliko mshahara alioongezewa, na juu ya kuwa kile alichoongezewa zaidi kuliko kile alichopewa. Hivi ndivyo anapoishi mwanadamu. Kama nyumbani pale, umpe mtoto wako wewe kila siku, wewe wamlisha, wewe wamvisha, wewe wamsomesha, wamfanyia kila kitu. Lakini ukija kama mwanangu unifurahisha, mimi ninakuletea mpira au ninakuletea baiskeli, mtaa mzima utajua kwamba aliletewa zawadi na babake baiskeli. Kweli urongo? Hii ndio nafsi ya mwanadamu ilivyo, namna inavyopenda zawadi. Kwa hiyo katika zawadi tusisahau ndugu zetu, tusisahau al-akh wal-ukht.
Wanayo haki katika sisi kuwapa zawadi vile vile, tusiwasahau, kwa sababu ikiwa tunataka kushikanisha nyoyo, hakuna moyo ambao ni wa kukaribishwa zaidi kuliko moyo wa ndugu kushikana, kwa sababu ukishikana hiyo ndio nguvu. Na adabu hiyo alikuwa inaruhusiwa kupokea zawadi kutoka kwa ambaye si Muislamu, inaruhusiwa kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ambaye anatuambia katika hadithi iliyopokewa na Abi Salama qal kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yaqbalu alhadiyata wala ya'kulu as-sadaqa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakubali hadia, anapokea zawadi yoyote kama tulivyotangulia kusema, lakini sadaka ilikuwa hali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaongeza akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fa ahdat lahu yahudiyatun, kuna mwanamke wa Kiyahudi akampa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama zawadi. Zawadi yenyewe ilikuwa ni nyama bisha, nyama ya mbuzi. Maala asaf huyu mama alikuwa na nia mbovu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akachagua kile kipande cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kipande kilikuwa kimejaa mafuta, akakitia sumu. Fa akala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama katika kipande hicho, na watu vile vile masahaba wakala. Kisha Mtume Muhammad sallam kabla hawajaanza kula masahaba akamwambia irfa'u ayadikum fa innaha masmuma, musile hiyo nyama, kwani hiyo nyama ina sumu. Hadith rawahu at-Tirmidhi bi sanadin sahih. Kwa Mtume Muhammad sallam alikubali hadia kutoka kwa ambaye si Muislamu, na akawa yuko tayari kuila, bali alikula kipande katika nyama ile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa ndio sababu ya kupelekea maradhi yake ambayo ikawa ndio sababu ya kifo chake Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lilhadiyatu adab, hadia zina adabu zake na zina ahkam zake. Haya ningependa tuzungumze siku nyingine, lakini nitayataja tu. Adabu ya kwanza ni kukubali hadia hata kama ni kichache. Usidharau hadia chochote utakachopewa, kwa sababu hujui yule aliyekupa amekitoa wapi. Wewe niletea mimi hii vyakula hivi ya mshipa mimi, la, kichukue, kisha ukitaki kifanyie kazi nyingine. Adabu ya pili, ikiwa ni nyingi ulichopewa, shirikiana na wenzako, kigawanye. Hiyo ni adabu ya hadia. Adabu nyingine, unatoa hadia kwa sababu ya kujenga mawadda peke yake, hakuna sababu nyingine. Adabu nyingine ni shukru lilmuhdi, kumshukuru yule anayekupa zawadi. Amekuletea zawadi, mshukuru. Huwezi kumshukuru, muombe dua. Lingine, unatoa hadia kwa wale ambao ni wakaribu zaidi na wewe na wenye muhimu zaidi katika maisha yako. Sita, adamu raddi at-tibi au ar-rihan, zawadi ya manukato siregeshi. Adabu nyingine, yajuzu raddu al-hadiyya, inaruhusiwa kuregesha hadia idha kana al-muhdi yuridu biha istikthara, ikiwa yule anayetoa zawadi ana malengo mengine yaliyojificha, waruhusiwa kumregeshea, kwa sababu inakuwa si zawadi tena, hapo ni hongo ama ni biashara, unaruhusiwa kumregeshea. Na haya yote ametueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika adabu hizi kwa hadithi ambazo sahiha, lakini wakati wa kutaja hadithi hizi kwa leo hatuna. Inshallah taala tukikutana, nafikiri kwa leo tutatosheka hapa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
حافظين ذاكرين.
Umekuwa ukisikiliza kipindi Vipi Utapendwa na Watu, naye Ustadh Fat'hi Feisal Said. Sauti ya Huruma ni yetu.